Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Nestori Fredrick Mahenge. Mimi ni diwani wa kata ya Mji Mwema, halmashauri ya mji wa Njombe. Ndugu mtangazaji, ni kweli tumekuwa na changamoto ya upande wa elimu katika kata yetu au kata yangu ya Mji Mwema. Kata yangu ya Mji Mwema imekuwa na shule ina mitaa 9, lakini katika mitaa 9 ina shule za msingi za serikali 3, ambayo ni shule ya msingi Peruhanda, shule ya msingi Mji Mwema na shule ya msingi Nazareth. Sasa baada ya kuliona hili tatizo kama changamoto, na mimi kama diwani kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa husika, wananchi wa mitaa husika, kwa kusimamiwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi za mashina, matawi, kata, wilaya na mkoa, hatimaye taifa kwa ujumla, tumekuwa tukihangaika kwa kupambana kuangalia kupunguza umbali wa wanafunzi kuanzia kutembea, lakini pia kwa ubora wa ukaaji wa darasani. Cha kwanza, kwa shule ya msingi Mji Mwema, baada ya kuona kuna wingi wa wanafunzi darasani, niliitisha mkutano wa harambee, wananchi walifika, basi tukafanya sampling ya wale wananchi waingie darasani wajifunze kwa vitendo. Basi waliingia darasani wakagundua kwamba kuna changamoto ya watoto, baadhi ya watoto pia wapo yaani wachache wanakosa viti vya kukalia, lakini pia wanafunzi ni wengi. Basi wazazi pale tukakubaliana wale wachache ambao wanakaa chini, tukafanya harambee. Tulivyofanya harambee pale kwenye mkutano, nikianza na mimi mwenyewe kwa kutoa, na wananchi walitoa pale kama sadaka kanisani au harambee ya kanisani. Walivyotoa pale tukafanikiwa kupata pesa ya madawati kama 20. Na hayo madawati 20 tulikuwa hapo hapo tumemtafuta fundi, aliandaa ndani ya wiki 2 tukawa tumeshafanikiwa. Nikaitisha tena mkutano wa wananchi kuwakabidhi yale madawati, tukaweka kwenye yale madarasa ambayo kidogo yana nafasi mbele, hasa hasa yale ya kipaumbele ya mtihani. Tukafanikiwa tukawa tumepunguza kidogo wale ambao wanakaa chini. Lakini baada ya hapo tukaona mikakati mikubwa kwa kuweka hayo madawati hatuwezi kukosa, kwa sababu yale madarasa ni tuseme ni madogo kwa upande wa ukubwa na wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo tumelazimika kuanza michango na wananchi. Kwa mfano shule ya msingi Mji Mwema, tumeanza michango pale toka mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu tumeanza ujenzi wa vyumba vya madarasa 6. Hivi ninavyozungumza yale madarasa 6 yameshakamilika, yameshaezekwa, yamepigwa lipu, sasa hivi yapo kwenye finishing za mwisho, ambapo ni kuandaa topu za milango pamoja na shata za madirisha. Na imani yetu ile shule tunategemea mwezi Januari, Mungu akipenda, tukijaliwa uzima, itafunguliwa, watoto wataanza. Kwa hiyo itagawiwa wale watoto wa shule ya msingi Mji Mwema huku, wengine watakwenda kule chini Mji Mwema A ambao ni shule ya mchepuo. Na si hapo tu, Mji Mwema baada ya yale madarasa 6 kukamilika, tuna msingi pale wa madarasa 3 na ofisi ya mwalimu mkuu. Tofali zipo na tunaendelea pia na taratibu za michango. Lakini nawashukuru sana wadau, wananchi wa Njombe. Kuna wadau ambao tuliwapa barua, nimekaa nao, wameonesha nia ya dhati kutuchangia. Wametuchangia wengine tofali, wengine simenti, wengine mawe. Kwa hiyo tumefanikiwa kujenga hii shule hii ya msingi ya mchepuo Mji Mwema. Lakini tumeona kulingana na jiografia ya mtaa wa Mji Mwema, kama unavyofahamu, ni mtaa mkubwa sana ambao una barozi zaidi ya 42. Watoto wanatoka Hagafilo, wanatoka Msete, wanatoka Lunyanywi. Nimepambana kwa hali na mali. Kwa Lunyanywi kulikuwa kuna changamoto ya eneo. Niseme hiyo changamoto ya eneo hivi ninavyozungumza, yani siku si nyingi na kwenda kumalizika, michakato yote imeshafanyika. Wananchi wa Lunyanywi tuko tayari kuanza ujenzi wa shule ya msingi Lunyanywi. Hivi ninavyozungumza, kwa maana ya umbali wa wale watoto wanaotoka maeneo ya Lunyanywi, mtaa wa Lunyanywi, baadhi ya maeneo pia ya Hagafilo, tunategemea kuanza ujenzi wa shule ya msingi Lunyanywi ambayo na yenyewe kuwa tutakuwa tumepunguza kutembea umbali wa wanafunzi. Lakini pia tumefanikiwa pia kupata eneo maeneo ya Hagafilo. Lile eneo bado halitoshi, kwa tunajaribu kuwaomba wale wengine wanaolizunguka lile eneo ili waweze kutupatia lile eneo. Taratibu zinaendelea, tuna mipango ya hapo baadaye kuongeza shule ya msingi nyingine kule Hagafilo, ukiachana na hiyo ya Lunyanywi ambayo tunategemea kuianza siku si nyingi. Lakini vivyo hivyo tunahangaikia eneo upande wa maeneo ya Msete, kwa maana ya shule ya msingi pia Msete tunajaribu kufanya mazungumzo na watu wenye maeneo.
Nafikiri tupo kwenye mazungumzo, nina imani, ni imani yangu tutafika mwafaka mzuri tu ili tuweze pia kuongeza hii shule ya msingi nyingine. Kwa tutakuwa tuna shule ya msingi Lunyanywi, shule ya msingi Hagafilo, shule ya msingi Mji Mwema A na B, lakini pia tukibahatika tutapata shule ya msingi Msete. Lakini pia shule ya msingi tumeongeza msingi pale Nazareth baada ya yale madarasa manne ya mwaka jana ambayo yapo yanatumika, kuna kiasi cha fedha tulibakiwa nacho, tumeongeza msingi wa madarasa matatu na ofisi ya mwalimu mkuu pale Nazareth shule ya msingi. Lakini pia katika elimu pia kwa maana ya kata yangu kuna shule ambayo ni ya siku nyingi kidogo ya Celestine, iko mtaa wa Joshoni na Mpechi. Hii shule ina baadhi ya madarasa yaliyokamilika, lakini mengine bado, pamoja na vyoo hakuna, kwa maana ya matundu ya vyoo pamoja na mashimo ya vyoo. Lakini ninapozungumza hivi tupo kwenye michango. Bahati nzuri tumefanya mikutano, tumehamasishana na wananchi wa mitaa husika kwa maana ya Mpechi na Joshoni. Wale wananchi michango wamekwisha itoa, wanaendelea kuitoa. Tunategemea tuanze rasmi muda si mrefu ukarabati wa ile shule na ujenzi wa hayo matundu ya vyoo na vyoo kwa ujumla, ili hii shule ikiwezekana Januari, Mungu akipenda, tuweze na yenyewe kuifungua, kupunguza ule umbali wa watoto, lakini pia watoto kuvukavuka barabara kwenda kule Sabasaba na Mpechi ambako pia wanapata ajali pale kwa njia ya magari na kadhalika.
Umeingia kwenye uongozi huna muda mrefu, kwa nini unakutana na changamoto kubwa? Kwa mfano mitaa ya muda mrefu inakuwa haina shule, unafikiri tatizo lilikuwa ni nini?
Mimi niseme tu changamoto kwa ujumla zipo, lakini mimi sijataka kufuatilia kwa nini zilikuwepo. Mimi nisiwe mwongo, mimi nilichokipenda na nilichokiona, focus yangu ni kuanza michakato ya kuwashirikisha wananchi na wadau mbalimbali kuanza kutatua tatizo, kwa sababu nimekuta nisije nikaanza kupoteza muda mwingi kufuatilia kwa nini kilisababisha hayo. Baada ya kugundua hili ni tatizo, ndio maana tumeingia kwenye mikakati ya utekelezaji. Lakini pia kwa maana ya elimu, bado tuna ile ukarabati wa shule yetu ya sekondari ya Mpechi.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha, tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi, tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu, utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara yara yara, kwa mazao yako.
Shule Kongo ambayo iko mtaa wa Mpechi ni shule ambayo ipo kwenye kata yetu. Shule za serikali kwenye kata yangu za sekondari ziko mbili ambazo ni za serikali, ambao ni Njosi na Mpechi. Lakini Mpechi imekuwa na changamoto, kulikuwa kuna changamoto ya bweni, vyoo na kadhalika. Kwa hiyo nilivyoingia madarakani nimekuta kuna bweni la wavulana, la wasichana ambao wapo wale wachache wanaotoka mbali, hasa sasa vipaumbele kwa madarasa ya mitihani. Kwa hiyo tumefanikiwa kukarabati bweni la wavulana lenye uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 100 na tumefanikiwa kuweka mle vifaa au samani kwa maana ya vitanda, meza, masuala ya umeme na kadhalika. Kwa bweni liko safi kwa maana ya kupunguza wale vijana wanaotembea umbali kwenye mitaa mbalimbali, kwa mfano kama huko Lunyanywi, Hagafilo, Peruanda, Mpobota na Makula. Kwa pale tumeshakamilisha upande wa hilo bweni. Lakini kwa kwenda mbali zaidi tumeona sio suluhu. Kulingana na jiografia ya kata ya Mji Mwema, na washukuru sana viongozi wa mitaa, serikali za mitaa pamoja na viongozi wa kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya Kamaka, viongozi wa chama na wadau mbalimbali, tumefanikiwa pia kupata eneo la kujenga shule ya sekondari maeneo ya Msete kule kwa Mama Mtewele. Kwa hilo eneo hivi ninavyozungumza limeshakuwa tayari, tupo kwenye mikakati ya mwisho kwa ajili ya kufinalize hizi hatua za hili eneo. Tuna Tegemea kuanza ujenzi wa shule ya sekondari hapo baadaye. Baada ya kupata eneo tuanze ujenzi wa shule ya sekondari nyingine kwa maeneo hayo nayoyasema.
Okay, asante. Mimi nataka kujua, tunasema tuna changamoto ya maeneo ya kujenga shule. Je, halmashauri haina mipango miji ambayo ilikuwa inaweka kwamba hapa itakuja shule, hapa kanisa, hapa vitu hivi, wakati viwanja vinapimwa?
Na nashukuru ni kweli hiyo mipango ipo. Halmashauri ya Mji wa Njombe ina master plan nzuri kabisa ambayo ipo inajieleza maeneo ya shule yako wapi, maeneo ya wazi yako wapi, maeneo ya taasisi mbalimbali yako wapi na kadhalika. Lakini niseme tu changamoto iliyokuwepo ni kwamba maeneo mengi yalikuwa ni baadhi ya maeneo ya wazi, ni maeneo ya watu. Sasa yale maeneo ya watu kuna mengine yalikuwa hayajafidiwa na nini, lakini bahati nzuri hizo taratibu zimeshafanyika. Lakini kwa yale ambayo yalikuwa yameshatengwa, ukiangalia kulingana na ongezeko la watu tulilonalo kwa sasa, yamekuwa yapo, lakini na sisi tumezidi kujiongeza kwenda mbali zaidi kufikiria kwamba watu wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo tunaendelea na kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Upande wa afya, katika kata yangu ya Mji Mwema tuna mpango wa kujenga kituo cha afya kikubwa kizuri na cha mfano. Niseme tu kwa sasa hatua zilizokuwepo ni kweli kuna michango ya wananchi ambao tulishachanga fedha, hiyo michango ipo ambayo iko salama kabisa, lakini tulikuwa tuna changamoto ya eneo. Eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya lilionekana halitoshi, tukafanya utaratibu wa kuwaomba baadhi ya watu wanaotuzunguka waweze kutupisha ili kuendana na matakwa ya wizara. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, hivi karibuni, siku si nyingi, tumeshalimaliza hilo, tunaanza rasmi ujenzi wa kituo cha afya Mji Mwema, kwa sababu fedha pia ya kuanzia tunayo. Lakini pia kama ulivyosikia, kwa maana ya kupitia kikao chetu cha baraza la madiwani kilichokuwepo, na mkurugenzi alitamka wazi kwamba serikali kutoka serikali kuu imetutengea kiasi cha fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kusapoti huu mradi. Kwa hiyo tuna imani kwamba huu mradi siku si nyingi tunauanza. Hivi ninavyozungumza, muda uliokuwepo tulikuwa tukizifanyia kazi hizo changamoto, lakini kwa sasa hizo changamoto niseme zimeshakwisha. Tunauanza siku sio nyingi kusogeza material pale site. Tutauanza huo mradi. Niwaombe wananchi wa Mji Mwema, wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kusapoti huu mradi mkubwa ambao utakuwa na sapoti pia na unatoa huduma kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya kata yetu na kadhalika.
Asante. Mimi naitwa Alphonse Mng'ong'o, ni mkazi wa hapa Mji Mwema. Kiukweli hii shule ya Mji Mwema ambayo sasa tumeamua kuijenga shule nyingine ni kwa ajili ya tatizo la kuwa na changamoto ya shule yetu ambayo ya mwanzo. Shule hii ni shule ambayo imekuwa sasa ina wanafunzi wengi sana kiasi kwamba wanafunzi wale wanakuwa wanashindwa hata kupata elimu vizuri na kupokea masomo yale vizuri kwa sababu ya kuwa na mrundikano mkubwa kwenye hayo madarasa. Hivyo sasa kama wananchi hapa Mji Mwema, baada ya kuiona hiyo changamoto, tuliona kwamba ni vema tukaanzisha shule nyingine ambayo ni shule ya mchepuo ambayo hii ndio tunaijenga sasa. Na lengo la kujenga hii shule ni kwa ajili ya kuwafanya hawa wanafunzi wawe na nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye madarasa na kuweza kusikiliza vizuri masomo ili wakaweze kupasi mitihani yao wanapokuwa wanaifanya. Ukweli ni wengine wanakaa mbali, lakini hii si changamoto kubwa sana kwa sababu bado tuna mpango wa shule nyingine tena kuijenga baada ya kumaliza hii maeneo mengine ili kupunguza huu mbali wanaokuwa wanatoka. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna changamoto hii, na nimeona tukaamua kwamba tujenge kwanza hii hapa kupunguza huo msongamano, lakini baada ya kuisha hii shule tutajenga shule nyingine tena maeneo mengine ambayo ni Msete ili kuweza kufanikisha msongamano huu na wale wanaotoka mbali wakaweza kupata huduma ya karibu.
Msongamano unaathiri vipi taaluma?
Msongamano unaathiri taaluma kwa asilimia kubwa, kwa sababu kama mwanafunzi wanakuwa ni wengi ndani ya darasa na mwalimu hataweza kuwamudu hawa wote. Manake hapa sasa hivi chumba kimoja kinaingia karibu wanafunzi 100 na kitu. Sasa unakuta tayari mwalimu kuweza kuwamudu hawa wanafunzi wote, kuwafundisha na wakaelewa kila mmoja na yeye kujua kila mwanafunzi kwamba huyu anaweza kashika vipi masomo yale ni ngumu sana. Kwa hiyo mwalimu utakuta tayari anashindwa namna ya kufanya. Lakini wanafunzi wakiwa wapo kwenye kiwango kizuri, kwa sababu kiwango cha wastani kwenye darasa kinatakiwa kisipungue wanafunzi 40 mpaka 50 hapo, lakini ni 40 standard.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kumclaim kila mwanafunzi na kumpa vile vipindi vile na akajifunza vizuri kutokana na jinsi anavyokuwa anawa control.
Wazazi au wananchi mnashiriki vipi kwenye ujenzi?
Wazazi kiukweli, toka tulipoanza hii shule kuijenga hii ya mchepuo, tumekuwa na ushiriki mkubwa sana. Kwanza tulijipangia wenyewe kwamba kila kaya tuwe na mchango wa shilingi 40,000 kwa kila kaya, manake mwanaume na mke shilingi 20,000 20,000. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mzuri, watu wametoa sana michango, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi majengo haya yapo hapa yamejengwa na yanaendelea kujengwa. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana.
Mnachangia shilingi ngapi?
Ni kila kwa kaya ni shilingi 40,000. Kwa hiyo maana yake mwanaume na mwanamke wanatoa shilingi 20,000 20,000.
Kwa majina naitwa Priska Kilasi. Shukuru Mungu kwa hii shule ilivyojengwa imefika wakati mwafaka na itasaidia sana watoto, maana ni watoto wengi. Kwa hiyo itapunguza shule ya Mji Mwema, wengine watakuja huku. Kwa hiyo msongamano wa watoto itakuwa sio mkubwa. Hii changamoto ipo, kwa mfano watoto wanatoka Mji Hagafilo wanatumia nauli kilomita zaidi ya 2, wengine wanatoka Msete, bado ni umbali mrefu kwa watoto. Alafu wakifika shuleni tena madarasa yalikuwa machache. Mimi naomba tu wananchi pamoja na serikali tuungane, tuongeze madarasa. Ikiwezekana tukimaliza hii tuongezee hata Msete ili shule ziwe nyingi, watoto wasitembee umbali mrefu.
Ili kuwa na familia yenye afya bora na isiyokumbwa na magonjwa ya mara kwa mara, tumia unga wa mahindi kutoka Nurusembe wenye virutubisho na madini. Nurusembe ni wazalishaji wa unga wa lishe bora wenye madini wanaopatikana mjini Makambako mkoani Njombe. Wasiliana nao kwa namba 0784 680 453.